Mwalimu Muro, kwa jinsi ambavyo unaona ushambuliaji wa Simba Sports Club ni kama vile pale mbele wamejipata, ushirikiano umekuwa ni mkubwa.
Naam.
Clatous Chota Chama, Libasege, Ino Loemba, Selemani Mwalimu, unamzungumzia Elie Mpanzu, kuna muda akiingia Neo Maema, ni kama vile Mwalimu Steve Barker kuna kitu au kuna bomu zito ameliandaa kwenye eneo la ushambuliaji.
Toto. Yes. Yeah. Kesi ya timu kufunga mabao ama kesi ya timu kukonveti nafasi huwa mara nyingi ni kesi ya mchezaji.
Okay.
Yaani utashi wa kufunga ni utashi wa mchezaji. Hakuna mwalimu duniani anamtrain mchezaji kufunga goli. Lakini kwa wale walimu ambao walicheza nafasi ya ushambuliaji, kwa mfano hawa akina Benni McCarthy, akina Alex Ferguson walikuwa ni washambuliaji wakati wao.
Okay.
Fadlu Davids wakati anacheza Maritzburg Afrika Kusini alikuwa ni mshambuliaji. Benni McCarthy ni kocha wa Kenya. Alicheza FC Porto akachukua UEFA na Mourinho 2003 2004, msimu ule wanawafunga Monaco 3. Lakini Ferguson alicheza Aberdeen United miaka hiyo kabla ya kwenda kuwa kocha wa Manchester.
Manchester.
Lakini hao mara nyingi unaweza kuta wakawa wana practice. Juma Mgunda kocha wa Namungo, top striker akiwa na Coastal Union.
Yes, ndio.
Ni wengi lakini tunataja kwa uchache wao. Kwa hiyo utaona baadhi ya makocha ama makocha wengi duniani. Mimi ni kocha lakini ni wa level ya timu za vijana kuelekea kwenye senior kwa kozi nilizozifanya.
Ndio. Okay.
Tunasema coaching itakuelekeza wewe namba moja kutengeneza system nzuri ya kudefend. Hiyo ni kazi ya kocha. Mnavyo defend kwenye unit. Mimi naitaka timu yangu idefend kwenye 4-4-2 block.
Ndio unachokipenda wewe.
Kwa mfano nimesema.
Ah, okay.
Au mimi napenda defend timu yangu kwenye watu watano nyuma. Maana nitacheza na back 3 na wing back wawili.
Haya. Ndio.
Tukiwa hatuna mpira utaona wanaunda safu ya watu watano.
Watano.
Kwa kila mwalimu atataka kudefend kwenye idadi ambayo maybe ni kutokana na style ya kucheza kwake. Kama haposesi sana, tegemea anakuwa na namba kubwa chini kwa sababu muda wote mpira uko kwa wapinzani.
Oh, yes.
Kama ni timu inayopossess utakuta defenders wengi wanaobaki chini labda wawili, labda na kiungo mkabaji wanakuwa watu watatu, ukimweka na kipa labda wanne.
Wanne.
Au sio?
Yeah.
Kwa issue ya kujidefend wakati mara zote huwa ni mechanism ya kitimu ambayo mwalimu anaitrain.
Kabisa.
Ancelotti alishawahi kusema akiwa Madrid, mara nyingi yeye program zake nyingi ni timu itakavyo defend.
Okay.
Kushambulia ni utashi wa wachezaji. Lakini kesi ya pili walimu wanafundishwa kuandaa build up yenu.
Ndio.
Nimeshatengeneza timu inavyotakiwa kudefend. Je, na build vipi mashambulizi? Kwa sababu kuna phase 4 mpaka bao linafungwa.
Okay.
Phase ya kwanza ni build up kwa timu zinazocheza kutokea chini.
Ndio.
Kipa anapasia center back wake, viungo wanakuja, full back maybe wana overlap katika juu ya mstari wa katikati. Phase ya pili tunasema ni progression. Mpira ufike kwenye eneo la kiungo kutokea kwenye eneo la chini.
Okay.
Progression ndo maendeleo ya mpira yanafanyika. Viungo waamue wapasiane ama wavushe mpira. Phase ya tatu ni creation, ambapo tunazungumza utengeneze nafasi ambazo inategemea timu yako umetengeneza kwenye muundo gani wa kutengeneza nafasi. Kuna makocha wanapenda kutengeneza nafasi kupitia mawinga. Kwa hiyo utaona pale kwenye progression eneo la kiungo wakiupata mpira wanaupiga kwenye flanks, maeneo ya pembeni ya kiwanja.
Okay.
Kwa sababu kule ndio kuna mawinga ambao wanaweza wakabiti 1v1. Wakakutana na defender mmoja akachomoka akapiga cross. Timu nyingi duniani ndio zinatumia huo mfumo wa kutengeneza nafasi kupitia pembeni ya kiwanja.
Ndio.
Chache sana zimefanikiwa kutengeneza katikati ya kiwanja kama una viungo bora, wenye macho, wenye utulivu.
Kabisa.
Sasa pale katikati ndio eneo ambalo linajulikana kwa kuwa na watu wengi, mnakutana watu karibia 8-10 pale.
Ndio.
Kama huna mtu mwenye utulivu kama akina Chama hawa, akina Pacome Zouzoua, dunia akina Faisal, duniani huko tuliona akina Fabregas, akina nani na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo eneo hilo. Lakini eneo la mwisho ndo tunasema finishing. Sasa hivi vipande vitatu ukiviangalia, wakati mwingine ni utashi wa mwalimu jumlisha mchezaji.
Okay.
Wote wanashirikiana. Kipande cha mwisho ni utashi wa mchezaji. Hakuna kocha ambaye huwa anaambia ukifika pale funga kwa kukata outer au funga kwa kupigia inner foot kwa mguu wa ndani au piga dochi. Pale kila mtu ana ufundi wake.
Ndio.
Ndio maana Chama alifunga kwa ile acrobatic dhidi ya Yanga.
Yeah.
Sawa? Ndio maana
Sio kwamba Steve Barker ndo alimwambia kwamba utatanua miguu hii.
ndio maana Mudathir aliwekewa pasi juzi na Pacome. Amelipa goli mgongo alivyotani tu, ameangalia chini lakini alijua nitaweka far post.
Kabisa.
Ndio maana Jeff Kitambala mechi moja ilipigwa KMC pale Azam.
Aliwafunga bao, ule mpira umekuja wa kichwa, angeweza akadive lakini akaudundisha. Kwa ukitaka kujua eneo ambalo kocha hagusi kabisa wala hahusiki, ni mpira wa mwisho kutoka kwa mchezaji anayefunga bao, sababu ile staili ni ya kwake.
Kabisa.
Leo limefungwa bao la kideo la Paul Peter Kasunda wa JKT.
Okay. Ndio.
Miminwa cross, ameruka acrobatic kama Rooney aliyowafunga Manchester City. Cross ya Luis Almeida da Cunha aka nani, wakati ule Man U anashinda mabao 2-1 kama unakumbuka vizuri.
2-1.
Limefungwa bao kama lile.
Naikumbuka vizuri.
Je, mwalimu Ahmad Ally alimwambia Paul Peter Kasunda utafunga acrobatic?
Kwamba piga acrobatic?
Yeye anaamini labda ulipopigwa angeweza akaweka deep freezer kifuani, akaua mali, akatafuta engo. Lakini mchezaji kaamua kupinduka misomersault. Eh bwana, tusiwamalizie bando.
Yes, mtazamaji wa JM News TV, Mwalimu Muro ametoa nondo za uhakika kabisa. Hizi nondo zinasindikizwa na mechi ambayo itapigwa tarehe 30 kati ya PSG na Arsenal. Nasikia mmetuweka sisi ndio tuwe mawaita.
Na nyie mtakuwepo kwenye kuwapepea pepea wakina Eberechi Eze ile half time wakiwa wametoka, kama tunaenda extra time.
Ila sisi hatuna chuki na nyie. Sisi mgomvi wetu ni Manchester City na Liverpool.
Wewe. Sio kweli.
Kabisa.
Sasa nikwambie siri iliyopo.
Ndio.
Mimi nafuatilia mpira nikiwa najielewa tangu mwaka 98.
Ndio.
Leo ni miaka 28 naizungumza. Hakuna mtu anayeumia Arsenal ikiwa katika mafanikio kama Manchester United kuliko hata Spurs. Na hakuna mtu anayeumia kama Manchester ikipata mafanikio kama shabiki wa Arsenal.
Arsenal.
Kwa sababu nguvu ya soka la England kwa miaka mingi ilijengwa kwa ule pinzani wa Sir Alex Ferguson na Arsene Wenger. Hawa kina Mourinho walivyokuja, kina Pep, kina Roberto Mancini, kina Manuel Pellegrini, kina Claudio Ranieri walikuja tu kutiatia viungo.
Ndio.
Lakini Ferguson na Wenger bado mechi ambayo ina viewership kubwa, ina watazamaji wengi duniani, inabakia ni Manchester United na Arsenal.
Kabisa. Na Arsenal.
Bahati mbaya sasa ndugu zetu mwaka wa 13 na watauanza wa 14 kwa sababu Arsenal tutachukua back to back 5.
Back to back tano.
Kwa hiyo mtasubiri sana.
Bwana, sisi tupo hapa kutazama hizo back to back tano. Mimi naitwa Abdallah Shaban Mbegu, nilikuwa na Mwalimu Muro. Mpaka wakati mwingine, bye bye.